Pichani huyo ni Fiston Kalala Mayele, fundi wa mpira, goal scorer, goal machine, ambaye amekuwa akitikisa kwa misimu miwili sasa mfululizo kunako ligi ya NBC Premier League akiwa mfungaji namba 2 baada ya George Mpole kwa msimu uliopita akiwa na mabao 16 na George Mpole yeye akiwa na mabao 17, na msimu huu tayari ameshapachika magoli 16 huku ligi bado zikibasalia michezo mitano. Kwa hivyo kwa haraka haraka yeye atakuwa top scorer msimu huu, kwani ukiangalia wenzake wanamfuatia wana magoli 10. Klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani, hii ni Al Hilal Omdurman, imetangaza dau la dola za Kimarekani 600,000 sawa na shilingi bilioni 1.4 za Kitanzania ili kunasa mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele kwa msimu ujao. Mayele amekuwa tishio katika upachikaji wa mabao kwenye msimu miwili mfululizo kati ya ligi kuu ya NBC na katika mashindano ya kimataifa tangu alipojisajiliwa na Yanga kutokea klabu ya AS Vita alikokuwa akichezea kwa mkopo. Kwa hivyo Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudani, wao hawataki mambo mengi, wao wameamua kuweka mezani shilingi bilioni 1.4, yani bilioni 1 na milioni 400. Dola za Kimarekani ni dola 600,000. Tusubiri kuona kama Dar es Salaam Afrika itakuwa tayari kupokea pesa hizo, tutajuzwa, kwani dirisha la usajili linakaribia hivi karibuni. Asante sana, bye bye.